Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema kufutwa kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne.
Tunachojadili kama bibi alivyosema ni kufutwa kwa matokeo ya kidato cha nne ambacho tumesikia yamefanywa au yanaanza kufanywa baada ya tume iliyoundwa kuchunguza haya mambo kutoa majibu yake. Kwa hiyo watu wametoa mitazamo tofauti, magazeti yameandika, wadau wameongea na kama unavyofahamu kwenye gazeti la All African ya tarehe 6 Mei kulikuwa na article ambayo inasema kwamba serikali ime of course sio gazeti pekee iliyoandika bibi, wengi wameandika, lakini exact bungeni wameongea, lakini source yetu kwa leo kutoka gazeti hilo la African ambayo imesema kwamba serikali imeamua kunullify, yani kufuta majibu ya kidato cha nne cha mwaka 2000 mwaka jana, na kwa sababu imetokana na kutumia rating system ya tofauti, na wanasema kwamba sasa hivi watatumia rating system ya miaka ya nyuma ikiwemo 2011 na kadhalika.
Mpaka bungeni tumesikia. 12 2011.
Kwa hiyo Mr. Lukuvi, Mr. William Lukuvi ndo aliongea bungeni Ijumaa hiyo ya tarehe 6, na anasema kwamba majibu haya yametokana baada ya cabinet kukaa Aprili 29 mwaka huu. Kwa hiyo hayo ndio maamuzi. Sasa tukasema kufutwa na kupata majibu upya kwa kutumia system ya usahishaji ambao wanajua ufahamu wao ina madhara gani, itasaidia vipi, wananchi wanaonaje hili swala, kufutwa kwa matokeo ni sahihi, ushauri wao ni upi?
Katika swala hilo waliolifanya kwangu mimi, wanaolifanya sasa hivi, sababu naendelea, wanaolifanya nadhani kwamba naweza kusema ni zuri, ni zuri, ila sasa katika uzuri huo isije baadaye tena ikaja kuwa baya.
Yeah. Wanaolifanya inaendelea vizuri eh? Katika uzuri kuna ubaya
Inaweza kuwa baya kwa sababu mfano mzuri ukiangalia miaka ya nyuma, nadhani huu mfumo ulikuwa unarudisha mfumo wa miaka ya nyuma.
Kivipi?
Je, mwaka nyuma wa usahishaji, je, mwaka nyuma ulikuwa mfumo ulikuwa mzuri.
yeah, wa usahishaji
Lakini wakafanya akasema tupandishe nini? Tupandishe marks za ufaulu ili watu waendeleze elimu iongezeke.
yeah. Wakaporomoka sasa, wamejaribu,
Kama sasa ndio ikaja ndio kwanza kufanya ikawa nini? Ikaporomoka.
si ndio wanaona bora tu standardize watu wetu bado.
Sasa katika hiyo nadhani kwamba mimi mwenyewe nilivyosema nilikuwa mimi mwaka 2010 nilifanya mtihani. Na mtihani wangu mimi nilifeli. Na 2010 tulifeli wengi sana. Lakini ilituumiza mpaka ingine ilifikia muda hata ilifikia muda mtu kujiua.
Kama mwanafunzi anaandika hip hop kwenye mtihani, afu leo useme tunawapandishia, itakuwa haileti maana. Kama vichwa vimetulia kikweli kweli, basi warudie mtihani, lakini usiseme tuwapandishie,
Kwa hiyo unaona ni bora kwa mfano kifedha tutumie hela tena, lakini watu wafanye mtihani
warudie.
Gharama ziwe upya tena.
kuliko kustandardize huko huko.
Yeah, kwa sababu itakuja kueffect
Brother, okay, brother kwanza kusemaje?
Nitaka kusema hivyo kwamba kama mtihani warudie, alafu sasa ndo wasaishe kama nyuma, sio sasa hivi kama teknolojia.
Mama wewe ni mzazi, ni mlezi, unaumwa? Okay, pole sana. Mama katikati, kama mlezi una watoto wanasoma, unaonaje hili swali?
Mimi kwa kweli mwanangu anasoma na anamaliza mwaka huu form 4.
Basi uko
Lakini usaishaji kwa kweli, usaishaji mimi ninachotaka kukiongea moja, kwanza walimu wetu wanaangalia mtoto gani yukoje, yuko hivi, hata kama hana akili max anapewa hizo juu.
Naam.
Mimi hilo naliamini.
Hiyo shuleni. Sasa kwenye mtihani wa taifa kwani ni unasahihishwa na mwalimu wake wa darasani, si walimu wengine?
Kwenye mtihani wa taifa.
Inategemea wale wasaishaji wanakuwa vipi na walimu.
Kwa hiyo wewe unaona waangalie wasahishaji.
Wasaishaji waangalie. Mimi ningependa kwamba hii mitihani wale wanaosaisha wapo watokee wengine ambao nje ya wasimamie kule.
Na kama alivyoongea mwenyekiti wa baraza la mtihani Rwekeza Mkandala, akasema kwa elimu ya wapi, ya namna gani? Kwa sababu tunaendelea kuwa Tanzania hii tutakuwa na wataalamu wa namna gani? Kama leo utamnyanyua mtu aliyepata 4 kuja kumwekea kupata division 2, akaja akasoma advance.
Tuwezi kumpandisha kutoka 4 mpaka 2. No.
Sasa kama ukimtaka
Labda alikuwa na 4 ya 27, 4 inaweza 27.
27,
Alafu unampandisha 26 anapata 3, si ndio? 26 ni 3.
kama alikuwa ni 26 atakuwa na 3.
Hey.
Akiwa na 3 anakuwa na uwezekano kabisa kwenda advance.
Sasa si hiyo si ndio tunachotaka?
Sasa ukimrekebishia mtu kama yule, tunategemea tunatoa wataalamu gani?
Sasa si ndio hivyo kwamba kwa sababu mlisahisha vibaya, ndio maana serikali imesema kwa sababu tulisahisha kwa system ambayo labda bado na nini na nini, tufanye hivyo ili huyu apate chance, wanaita nini, second chance.
Imekiri.
second chance, yeah.
Sio tamthilia ile mnaangaliaga nani
Second chance. Kuna second selection. Sasa hii second chance.
hii second hii kweli hii second chance sio second, hiyo nzuri bibi, hiyo moja nzuri.
Uongo jamani.
Sasa uoni bora mtu apate second chance kuliko kufa moyo aingie mtaani awe mhuni, jambazi, mwizi.
Elimu haiendeshwi hivyo. Mimi kwa mtazamo wangu, tunatafuta watu wenye utaalamu.
Yeah.
Wewe huwezi ukalazimisha kwamba huyu ni kunyanyue wewe tuje tupate mtu ambaye mwisho wa siku Amempasua mgonjwa basi ameacha mkasi, hana uelewa, mwana uelewa. Hatuwezi tukatengeneza elimu ya namna hiyo.
Hapo yani wanatumia ni hela twani, tusiangalie tu kwani ikatwe afu irudiwe tena.
Hata hivyo Dani, kwani wameanza kufeli mwaka jana tu, mwaka juzi walifeli jamani.
Mwaka juzi alifeli.
2011, 2010
Na kama maana naona kama
Kufeli katika kila miaka watu wanafeli.
Hii ni too much experience.
hiyo system walioanzisha kwani wametumia ni system mpya.
Ya usahishaji.
Sasa naona kwani labda ni wangetoa semina kama walivyotoa kwa darasa la saba, maana na darasa la saba waliofanya mtihani mwaka jana system yao nafikiri imebadilishwa ule
wakarudia.
Yeah.
ujazaji wa majibu. Sasa nafikiri wangetoa kwanza semina afu ndio wangefanya hapa nani wamefanya kitu.
Semina nayo ni hela, kama point yako ni hela, hata semina ni hela. Utafundisha bila kwa hela, magari, magabra, kabrash.
Sasa gharama wanayopata sasa hivi si hela vile vile.
Si ndio maana nasema tuamue ipi ni njia sahihi. Brother, unasemaje? Nyuma katikati.
Mitihani hivyo hivyo walivyosema kwamba wapandishe hapo hapo walipo wapandishe, kwa sababu hapa sasa kusema warudie mitihani bado vile vile watoto washapoteza,
Kwa hiyo tufanyeje unaona?
washaathirika kisaikolojia kwamba hawatoweza kwa sababu washapoteza kwamba mwingine anawaza hichi, mwingine anawaza hichi.
Kashaathirika.
Sasa hizi kusema warudishe tena darasani pale pale walipo, labda wao wanavyoona wataalamu kwamba tumpandishe kwa kiasi fulani inatosha.
Kwa sasa tuongee na yule ambaye anahusika na mada. Tumsikie anasemaje kuhusu mada yetu afu turudi na kuongea na Watanzania.
Tunazama ndani.
Kitendo cha serikali kuyakataa matokeo ya kwanza na kuyaweka mapya yanaonyesha udhaifu wa uongozi wa serikali yetu. Kwa maana ya kwamba matokeo kabla hayajatoka, tuna imani kabisa kwamba Wizara ya Elimu kupitia waziri husika waliwasiliana na serikali juu ya matokeo yaliyopo na kwamba wako tayari kuyatangaza na yakapewa ruhusa ya kutangazika. Sasa kama serikali ndio ilitangaza matokeo ya kwanza na ndio hiyo tena leo inakuja kugeuza kwamba matokeo yale hayakuwa sawa, yamekuja mengine, huu ni udhaifu wa uongozi, maana hakuna mawasiliano mazuri kati ya watu wawili. Hiyo ni upande mmoja, lakini kwa upande wa pili pia kama taifa ndani ya Umoja wa Mataifa tunaonyesha pia udhaifu. Huko tunakoelekea, kama watu wengine walivyoongea kwamba itaonekana taifa letu lipo double standard, yani viwango vya elimu sasa vimeshayumba, haviko sawa wala haviendani na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tukienda kule itatuletea shida, vyeti vyetu vitatakiwa kukaguliwa mara mbili mbili ili kuweza kutupatia kazi husika. Zamani walikuwa wanatumia mtindo wa kiutamaduni, kwa maana ya mtindo uliozoeleka kwamba wanahakikisha kabla hawajatangaza matokeo wanatafuta wastani wa ufaulu katika nchi nzima, kwa maana ya kwamba wanajaribu kufuatilia matatizo mangapi ambayo yanawapata wanafunzi, alafu wanajaribu kutafuta balance ya mambo hayo. Kwa mfano, wanajua kuna vijijini ambako hakuna pengine huduma nzuri kuliko mjini, kwa hiyo wakisaisha wanatafuta ku standardize wenyewe wanasema. Lakini sasa hivi walichokifanya ni kwamba mwanafunzi marks aliyoipata ndio aliyoweka kwenye karatasi lake. Na nafikiri ndio ilikuwa njia nzuri zaidi, kwa sababu baadaye ya kuwadanganya watu kwamba umefaulu na wakati hajafaulu, ila ni kwa sababu mmefanya standardization ama mmefanya kurekebisha zile marks ili awiane na watu wengine, haikuwa sahihi. Kwa mfumo walioutumia safari hii ndio ulikuwa sahihi. Kuna wanafunzi walijinyonga kwa sababu matokeo mabaya. Sasa leo unakuja unasema tumebadilisha matokeo, tunafanya standardization nyingine, maana yake ni kwamba kuna watu ambao walipata 0 lakini baada ya marekebisho haya wanaweza wakasogea kuja kwenye division 4 ama kwenda kwenye division 3, na mtu tayari alishakufa. Sasa huyu mtu maisha yake unayalipa vipi? Lakini wakati mwingine serikali inapofanya mambo mabaya kama haya, mimi naita mabaya kwa sababu yamegharimu maisha ya watu. Wananchi tu tunainuka na kupiga kelele, kuipigia kelele serikali, si ndio waajiri wa serikali? Nafikiri wasingefanya kureverse haya matokeo, wasingeyarudia tena, wangeacha kama yalivyo, isipokuwa sasa pengine wangetoa upendeleo kwenye vile viwango vya watu kwenda kwenye kuchagua kuwapeleka kwenye mashule mbalimbali. Wangefanya tu upendeleo, wangetoa second selection. Tulishazoea hicho kitu kinaitwa second selection. Wangetoa second selection ili wale ambao walionekana kidogo wana udhaifu waende, then watoe waraka kwamba jamani, kutokana na hili tumeona kwamba mabadiliko saizi yatakuwepo. Hatutatumia mfumo wa zamani ambao tuliuzoea wa kustandardize, sasa tunatumia mfumo mpya ambao mwanafunzi alichokipata ndicho kitachowekwa kwenye karatasi. Kwa mtindo huo tungefaulu vizuri zaidi.
Watoto wengine hasa kama wasichana, aliyemaliza form 4 mwaka jana, saa hizi mwingine anapika dagaa.
Nikaolewa.
Umeona? Angoja nini? Sasa si nimefeli. Ningoje ni kama mchumba nimepata nisende kupika ugali.
Sasa ndio maana nasema bora haraka.
Ndio maana nilisemaje, kama inawezekana serikali kama inaweza, hawa form 4 wa mwaka huu wanayemaliza mwaka huu ndio wafanyiwe huo mchakato.
Yeah.
Lakini kwa wale waliyepita waachwe.
Alafu isitoshe
Wewe kwa sababu una mtoto ambaye yuko, unajua kuna mtu anaangalia sasa hivi ana machozi yanamtoka.
Na ndio maana nakwambia, kwa sababu naangalia hivyo, kwa sababu yupo mtoto wa form 4 ameshamaliza anapika dagaa. Sasa je, akiambiwa kwamba hivi na hivi na hivi na mtu keshajaa kitumbo ataendelea kusoma?
kaolewa huyo.
Lakini sasa sikiliza sasa bibi.
Elimu ni ufunguo wa maisha.
Mimi naiangalia kwa njia hii, Unapika dagaa lakini nikisikia chance kwamba nilikuwa na 4. Hey, wame standardize ni kumbe na 3. Baba akasema na kwa sababu na 3 kuna shule fanya serikali napata nafasi. Naacha dagaa naingia.
Baba yako gani? Mtu kakutolea hela?
Kwa mfano ndo una mimba sasa. Kwa mfano ndo mimba.
Ehe.
Kwani siku hizi sheria mtu anajifungua baada ya mwaka anarudi shule?
Ndani, kisha kugaramia, kisha wapa pesa ndugu zako kakuweka ndani unapika dagaa kutoa tena uende huko.
Mapilau yashapikwa nini?
Na kama mume wako anakupa, kama swala tunataka kuongea ni mme, kwani kuna mume anakata brother, ukioa unataka mwanamke ambaye anaenda shule, unamkataza kusoma?
Eti aenda akasome tena.
Nishajiandaa ili familia.
Hiyo sio ngumu. Ni unajua kikubwa.
Kwa hiyo awe failure katika maisha basi, kwa sababu
Yes, wait.
Sio failure yeye, basi serikali inafanya failure.
ndio serikali wamerekebisha wakasema tunaamini huyu tulikosea, huyu anaweza kufaulu.
Atamlipa gharama zake serikali.
Hiyo sio mada yetu. Mada yetu ni je, hii hatua ya serikali kufanya mnaionaje? Kuhusu mambo ya ndani ya kurudishia mahari na nini is not a factor.
Hapo serikali kitendo kilichofanya serikali.
Mimi naona kitu kikubwa.
So
Mimi nachoona kitu kikubwa kama serikali yenyewe imeamua kupiga saruti kwamba jamani, sisi kama serikali ndio tulifanya mistake,
Naam.
Nimekuelewa.
au sio? Fanyaje hapa? Tutawasaidia kuwaongezea, lakini inatakiwa na sisi kwa upande wa wazazi tuangalie wale watoto zetu kama ni kweli hichi kichwa kilikuwa cha kusoma, kwa sababu unaweza ukamlazimisha kuna masuala ya kusoma afu baadaye tena ukalalamika kwamba ni afadhali basi ungeendelea kuuza nini, kuuza vitumbua pale nyumbani.
Lengo letu hapa, lengo la hii mada ya leo ni kujaribu kuangalia tufanye nini watoto wetu ambao wako nyumbani ambao wamefeli, wafutiwe, wapandishiwe au wafanye mtihani upya. Brother.
Mimi naona serikali inataka kujisafisha, Wizara ya Elimu, kwa sababu ilishafanya makosa tangia mwanzoni kuondoa mtihani wa darasa la 4, ikaja ikaondoa mtihani wa form 2.
Form 2.
Alafu leo hii yule mwanafunzi unataka arekebishiwe matokeo, mtihani wake wa kanda wa moku za wilaya hajafaulu, uliosahihishwa na wale wale walimu wake. Leo hii unataka miujiza itokee wapi mwanafunzi afaulu kidato cha nne?
Sasa tufanye nini? Sababu niko confused. Hii mada suluhisho ni nini?
Lengo ni serikali kuiboresha elimu, sio kufanya kurudisha haya matokeo, kusahihisha upya.
Kwa hiyo naona yaishe, tu focus mbele.
Yaani serikali kama inataka kuwasaidia ni kwamba ingetoa ofa ikasema kama wale wanafunzi wako tayari wafanye mtihani mwezi wa 11 free, lakini sio kwamba iwabadilishie matokeo,
Wapo bure.
Iwabadilishie matokeo sasa.
kwamba mwanafunzi huyo kwa sababu ameshaona kwamba yeye labda walitumia madaraja ambayo sio sahihi, wale wanafunzi kama wana moyo warudie wafanye mtihani wa kidato cha 4 upya.
Safi.
Kitu kikubwa nachokiona mimi, suluhisho kubwa ni kukaa kati ya wazazi na serikali yetu kupitia, kwa sababu serikali kama serikali haiwezi ikakufuata yenyewe front, lakini kwa kupitia wale viongozi ni kuangalia ili swala kwamba tufanyaje, kwa sababu mimi na uhakika sasa hivi watoto wetu wenyewe nao sasa hivi imekuwa ni sababu, kwa sababu wengine wengi wao tunawaona wanakaa humo vituoni, wanageuza, wanarudi nyumbani, wanaongopea wazazi.
Yeah.
Kwa hiyo hili swala ni kukaa pande zote mbili.
Mbili, safi.
Mfumo wetu sisi ni mgumu, unafahamika.
Na mimi suluhisho yangu kama alivyopita mdau mwenzangu. Yaani ikiwezekana ndio hivyo.
Ina vipi kivipi?
Yaani kwamba kama yani mimi nilichosema kwamba ile yaliyopita nasema kwamba yao yamepita.
Si ndwele tugange.
Yajayo. Basi kama kuna watu ambao wanaweza kwamba mimi nataka baba, mimi nilifanya vizuri lakini nashangaa nimefeli nini na nini, yule ndo arudishwe form 4 mwaka mwezi wa 11 afanye mtihani tuangalie.
Kwa sababu labda kwa hiyo arisiti.
Basi.
Watanzania wameongea, mada ya kwanza imefika mwisho. Wengi wamesema kwamba bwana tugange yajayo. Wengine wamesema kwamba warudie warisiti. Wengine wanasema kwamba tatizo sio hili tu, tatizo ni mfumo mzima ndio umeharibika. Kwa hiyo nadhani wadau umesikia, tufanye ma adjustments na kubadilisha mfumo wetu wa elimu.
Wengine wamesema tatizo kubwa ni walimu, ufundishaji. Baadhi ya wengine wamesema kwamba watoto wenyewe kutwa wanaonekana kwenye vituo vya mabasi, wanaonekana machimbo, wanaonekana wapi. Kwa hiyo solution ya tatizo hili ni kubwa sana.
Exactly.